Mmoja kaomba mdahalo ili tujadiliane, alafu wale wenye tena amesema mdahalo wenyewe mchague wanahabari mnaowataka, mchague chombo mnachokitaka, mchague mahala mnapopataka, alafu mimi nitaenda tu. Tafasiri yake ni kwamba tumewapa mpaka nafasi ya kuandaa watu wa kuuliza maswali magumu, mepesi, marahisi, ya uchokozi. Mimi nilichoelewa ni kwamba ni watu wazima, wale viongozi ni watu wazima, wana uwezo wa kupima pia. Kwa hiyo wamepima wakaona njia rahisi ya kuchomoka kwenye mdahalo ni ipi, wakaiona ndio hiyo. Hiyo ni njia ya kukimbia nini? Ni njia ya kukimbia mdahalo, kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikavunje sheria, sababu walichokisema katika masharti yao ni kuvunja sheria. Sasa kweli wewe, chama kinachoongoza kwa demokrasia, utawala bora, chini ya Dr. Samia anayeongoza kuchukua tuzo, hivi unajua katika viongozi bora duniani 10 rais wetu yupo, na kwa Afrika katika viongozi bora watatu yupo. Moja ya msingi wa rais wetu, kwa sababu ni kinara na kiongozi wa maliziano, hawezi kuwa sehemu ya kuvunja sheria. Wanachokitaka wao wakavunje sheria. Yaani uende pale sasa, wewe ukienda haya, wewe unaendaje kutoa mswada bunge? Wewe nani unaenda kutoa mswada bungeni? Yaani wewe nani unaenda kuahirisha bunge pale? Na mimi hoja ziko wazi tu. Wao wanataka tuwe na wabunge 740. Wabunge 740 wa Tanzania wenzangu. Maana yake ile jengo la bunge kwanza lazima livunjwe. Tujenge jengo jipya. Hivi kwa sasa tunahitaji kujenga jengo jipya la bunge ili wakakae watu mle ndani. Alafu wengine wanakaa wanasinzia. Ndio nataka hilo. Yaani tuongeze watu wa kwenda kulala mle ndani. Haya. Na sasa hivi tu unaona watu wanapambana, dakika za kuongea ni chache. Ukipeleka watu 740 watakuwa wanaongeaje mle ndani? Alafu anaolipa mshahara ni nani? Yaani wewe baadaye tutafute namna wewe uwe na maisha bora, uongezewe biashara, uwe na mkopo, ufanye nini? Tupunguze interest rate, vijana wapate ajira, tukawarundike tu wale watu wakukaa kule wamekaa wameandika nini, wamevaa tai kweli. Sasa hoja tulizonazo kati ya sisi CCM na wenzetu ndio hizo. Nikasema kabla mjawapeleka watu kule, tukae kwenye meza, tufanye mdahalo, Watanzania wasikie ili wafanye maamuzi. Wanaenda kwenye mdahalo au wanaenda kujenga uchumi wa nchi yao? Wakwambia yale mapendekezo yote yaliyotolewa yamepuuzwa. Sio kweli. Hata sasa ni mwendelezo wa mapendekezo. Kwa hiyo ningetamani sana tutapata tu muda. Hili jambo mimi nitalipatia tu muda kwa sababu sasa hivi chama kiko busy na mambo mengi. Tumempokea katibu mkuu wetu. Tunataka tumpokee hapa afisi kuu Zanzibar, tunataka tumpokee Dar es Salaam pale Lumumba, tunataka tuandae mapokezi makubwa pale Dodoma, alafu tumpe nafasi ya kujenga secretariat na chama chetu. Na sisi tunataka tunaonyesha kwamba kazi yetu sisi kutoa uongozi. Kazi yetu ni kutoa uongozi. Na mabadiliko yaliyofanyika jana, najua wale ndugu zetu homa imekuwa kubwa zaidi. Huko vyama vingine rafiki vitakuwa na homa kubwa sana kumwona Dr. Emmanuel Nchimbi amekaa kwenye kiti anaongoza jahazi la utendaji wa Chama cha Mapinduzi, kwao ni pigo jingine kubwa. Kwa hiyo swala la ndugu zangu, la rafiki zangu wale, tutaipatia wakati mwafaka tu. Haina sababu ya kuwa na ugomvi na chama chochote hapa Tanzania. Hatuna sababu. Tena tuwapendeni, iwe ni ACT, iwe ni Chadema, tuwapendeni. Kwa nini tuwapende? Kwa sababu wanatusaidia kuongoza nchi, wao hawana mpango wa kuongoza nchi. Si kama umeelewa vizuri. Wanatusaidia kufanya nini? Yaani wao ni kama jicho letu kutuambia jamani, barabara fulani haipitiki. Bashungwa, hebu kimbia kule. Kwa nini barabara haipitiki? Bashungwa anaenda na kesha kuanzia usiku kucha mpaka asubuhi, barabara fanya nini? Inapitika, kazi imekwisha. Sasa una haja ya kumchukia huyo mtu kweli? Kwa swala la kwamba wanasema nini, wataweza kusema chochote kile. Kwa mfano wakisema kwamba hii jambo halifuati utaratibu, kazi yetu sisi ni kuangalia kweli jamani, hatufuati utaratibu. Tunafuatilia pale, tukigundua kuna mtu ni kweli anakosa, hafuati utaratibu, anachukuliwa hatua. Ndio maana kuna tume ya maadili, ndio maana kuna TAKUKURU, ndio maana kuna CAG, ndio maana kuna nani. Sasa tunatumia vile vyombo Kuhakikisha kwamba unajua haya maswali ni mazuri sana, na faida ya maswali ni kujua tu wenzetu wanasema nini. Na nimesema wakisema wewe hufai, kazi yako ni kujustify unafaa kwa kiwango gani. Si unaelewa vizuri? Maanake wakisema hujashinda, kazi yako wewe ni kuwaonyesha kazi uliochaguliwa kufanya unaifanya. Sababu kushinda sio tu kwamba kukaa pale. Unajua watu hawachagui mtu au dini au kabila au umri. Kuna mambo yanayowasibu wananchi, wanatafuta chama au sera zinazoweza kuyabadilisha yale mambo kuwa fursa. Mfano mathalan, inawezekana sio mfano sahihi sana, lakini nakupa tu kama mfano. Kwa mfano uwanja wetu wa Amani ulivyokuwa, watu wa michezo inawezekana kwa wakipita wasema bana, tungekuwa na uwanja mzuri hapa, tungeweza kuvutia hata watu wa kitalii wakija wanacheza na mpira, tungeweza kuleta timu kubwa zikaja hapa nchini. Maana yake nini? Ndani yao walikuwa wanatamani kumpata kiongozi anayeweza kubadilisha na kuipa heshima sekta ya michezo. Leo ule uwanja hata sherehe za Mapinduzi au ulivyokuwepo mechi kati ya Simba na Mlandege, tumejaa mle ndani, tumefurahia mafataki pale, tumeona kama vile uko ukiingia mle ndani shehe, unaona kama uko Ulaya. Yaani ule taa zile nini usiku, yani hata maumivu fulani mengine yanapungua, ila tu ukifungwa kama ilivyotoka kwa wenzetu tukaondoka bila kombe, ni hivyo maumivu yanakuwepo, lakini ile mandhari yenyewe unatamani, kwa sababu haya mambo tunakaa kuiongelea kwenye TV tu. Sasa ni hivyo hivyo, kuna watu wanatamani barabara zao zipitike, kuna watu wanatamani akienda hospitali apate dawa. Hatamani kabila, hatamani dini, hatamani mtu wa kanda fulani. Anataka kiongozi anayeweza kutatua zile changamoto zake. Kwa hiyo tunapochaguliwa, jukumu letu kama chama ni kusimamia hao waliounda serikali au wale tuliowaundia serikali au wale tulioamini ya kwamba wanaweza kufanya hiyo kazi, alafu wakienda kule wakiyafanya inakuwa jambo jema. Sasa hivi unaona ujenzi wa hospitali katika sio Unguja, sio Pemba. Unaona ujenzi wa bandari. Kwa mfano wale wafanyabiashara waliokuwa wanaleta mizigo inakwama bandarini muda mrefu, mpango wa kujenga bandari nyingine kubwa ya mizigo. Unaweza kuona namna gani wanaona furaha yao kwamba angalau tutachukua muda mfupi kutoa mzigo wetu wapi? Bandarini. Kwa hayo ndio wanafanya watu wachague. Sasa akitokea mtu anasema kwamba hamkushinda, mwambie sawa. Wewe waeleze wananchi nini utawafanyia ili uweze kuchaguliwa. Sababu uchaguzi shehe upo unaendelea tu. 2025 kuna uchaguzi, 2030 kuna uchaguzi. Yaani ni mwendelezo tu. Kwa hiyo ni namna ya kujenga tu hoja. Lakini pia unataka useme nini kwa mfano? Wewe jipe picha, ungekuwa upinzani, ungesema nini? Unaitwa mpinzani. Ungeunga mkono kinachofanywa? Sio wewe fanya hivyo usikionyeshe chama afu uone kama utabaki.